Zikiwa zimebaki siku tatu tu kumaliza mwaka 2018, ambapo mwaka 2019 unasubiriwa kwa hamu sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz ambaye ametangaza atafunga ndoa na mpenzi wake Tanasha Donna itakapofika tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019. Sasa Diamond ambaye kwa sasa yupo katika visiwa vya Comoro, ambapo siku ya leo atapiga show katika visiwa vya Comoro akiwa na mpenzi wake Tanasha Donna, waliongozana mpaka katika ubalozi wa Tanzania uliopo nchini Comoro, na Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti baadhi ya picha akiwa katika ubalozi wa Tanzania nchini Comoro akiwa sambamba na mpenzi wake. Hii ni hatua nzuri sana kwa penzi kati ya Tanasha Donna na Diamond. Anatuaminisha kwamba Diamond yuko serious kabisa katika penzi lake na Tanasha kufikia hatua ya kutembea naye katika show zake na hata kwenda naye katika maeneo muhimu kama vile ubalozi, ambapo wanaacha kumbukumbu hata kama baadaye waliachana, basi walikuwaga pamoja na walishafika sehemu fulani. Na penzi kati ya Tanasha pamoja na Diamond kwa sasa linaweza kufananishwa na penzi kati ya Davido na Chioma, ambapo Davido pamoja na mpenzi wake Chioma amekuwa akizunguka naye kila kona kwenye shows, akiwa na saini mikataba kila kona. Davido anakuwa anaongozana na mpenzi wake, na hata katika video za siku hizi za Davido Chioma anakuwa na pia, na hata sometimes amekuwa kama video queen, na alikuwa video queen katika nyimbo ya Assurance, na hata katika siku za nyuma katika post ya Diamond ambayo alikuwa anamsifia Rais Magufuli katika ujenzi wa daraja jipya la Selander Bridge, Diamond katika post yake aliandika kwamba anatamani siku moja aje kushoot video katika daraja hilo akiwa sambamba na mpenzi wake Tanasha Donna, ama Tarzan kama wengi wanavyomuita, kutokana na kutopenda kuvaa blouse, kuvaa vitopu tu ambavyo vinaachia mwili wake juu unakuwa wazi, kitovu pamoja na sehemu zingine, huku akiwa ameficha maziwa tu. Diamond yuko katika visiwa vya Comoro, ikiwa siku mbili zilizopita alikuwa nchini Kenya ambapo alifanya show ya Wasafi Festival katika mji wa Mombasa, ambapo aliongozana na wasanii wa WCB kama vile Rayvanny, Harmonize, Queen Darleen, Mbosso pamoja na mwenyewe Diamond, na kufanya show tarehe 26 siku ya Boxing Day, na atarudi tena nchini Kenya tarehe 31 mwezi Disemba mwaka huu baada ya kumaliza show yake katika visiwa vya Comoro. Usisahau kulike, kushare na kudrop comment zako hapo chini katika sehemu ya uwanja wa comment, na pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kuweka notification on kwa kubonyeza alama kengele ama link bell hapo chini